J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ni time nyingine tena kwenye Sports Info ya J&R Mtita TV. Wakati sakata la Clement Mzize kama tetesi kutakiwa na klabu ya Azam FC ikishika kasi zaidi, na pia kukiwa na tetesi kwamba kuna mabadilishano ya mchezaji, yani Clement Mzize kwenda Azam, Prince Dube kutua Young Africans, imekuwa imechukua taswira kubwa sana kwenye soka, kwenye mitandao ya kijamii pia. Sasa wachambuzi wanaandika vitu vingi sana hivi sasa kuhusu sakata hilo, lakini kikubwa zaidi nitakuwa ninapita hapa na maoni ya wachambuzi au kile ambacho wao wanathibitisha kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Pointi ya msingi, endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu, rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa sakata hilo likichukua kasi zaidi ni kwamba Jemedari Saidi naye ameona aandike kile ambacho anakifahamu na kile ambacho anakithibitisha yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiandika kwamba ukweli kuhusu sakata la Clement Mzize, akisema kwamba Jumatatu ya tarehe 15 April 2024 uongozi wa Azam FC ulipeleka ofa kwa klabu ya Young Africans wakitaka kumsajili mshambuliaji kinda wa klabu hiyo Clement Mzize. Ofa ya Azam FC ni shilingi milioni 400. Baada ya kupokea ofa hiyo, siku iliyofuata yani Jumanne ya tarehe 16 April 2024, uongozi wa Yanga ukajibu barua ya Azam FC kwamba wao kama viongozi watakaa na kujadili ofa hiyo kisha watawajibu. Kwenye ofa ya Azam FC hakuna sehemu yoyote ambayo imezungumzia swala la kubadilishana wachezaji, yani swap deal kati ya Clement Mzize na Prince Dube ambaye yupo kwenye matatizo na Azam FC. Azam FC wamepeleka maelekezo ya kocha kwamba anataka washambuliaji wawili, mmoja mzawa na mwingine mgeni. Mzawa anamtaka Clement Mzize, ndipo viongozi wa Azam FC wakatoka na ofa ya shilingi milioni 400. Hakuna kubadilishana wachezaji. Kilichotokea baada ya Azam FC kuweka pesa mezani, Mzize kaingiziwa pesa ya kuongeza mkataba na klabu yake ya Young Africans, ambapo bado wapo kwenye maongezi ya mkataba. Jemedari Saidi anasema kwamba watu wa karibu yake wamethibitisha hili na habari zinasema huenda muda wowote Clement Mzize ataongeza mkataba na mabingwa wa nchi, ikimaanishwa Young Africans. Kama ana simamizi imara, maana yake ni kwamba anaweza kuzoa pesa nzuri kutoka Yanga, kwani Azam wako mlangoni, ila kwa kariba ya wachezaji wetu utakuja kusikia tukio utaziba uso. NB hapo Jemedari akasisitiza kusema kwamba Mzize anahusishwa kutakiwa na klabu ya Watford ya England, lakini Mzize pia aliwahi kuhusishwa kutakiwa na klabu ya Marseille ya Ufaransa. Akili kichwani mwake na wanaomzunguka. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Wakati hilo linatokea, pia Bin Kazumari akiongezea taarifa anasema kwamba Prince Dube na Azam FC watapambana kesho, itakuwa ndio kesi yao siku ya kesho. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wanachama TFF inakutana kesho Alhamis ya tarehe 18 April 2024 kupitia mashauri tofauti tofauti ikiwemo sakata la mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube ambaye amejiweka mbali na klabu hiyo akitaka kuondoka na madai mbalimbali yakiwemo ya kimkataba. Habari ambazo Bin Kazumari anazo zinasema Dube aliandikia barua TFF kulalamika kuhusiana na mkataba mpya wa Azam FC kwamba kuna vitu haviko sawa, kwa hiyo hautambui. Dube ana mkataba na Azam FC ambao unaisha Julai 24, 2024 na ndipo anapaswa kuanza mwingine wa miaka miwili mpaka Julai 2026. Katika kesi hiyo itakayoanza kesho Alhamis tarehe 18 April 2024, Azam FC watawakilishwa na wakili wa kimataifa kutoka Ureno na ameshawasiliana na TFF kuona uwezekano wa shauri la Prince Dube kufanyika kwa njia ya mtandao, yani Zoom meeting, ili aweze kushiriki huko huko akiwa Ureno. Wawakilishi wa Dube bado hatujafanikiwa kuwapata, watatokea wapi?
Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hiko ndicho kitu ambacho anakiandika kwa taarifa ambazo anazifahamu ukweli wa sakata la Prince Dube, lakini pia ukweli wa tetesi za usajili ambazo zinamhusisha Kinda Clement Mzize wa Young Africans pamoja na Prince Dube kama kubadilishana wachezaji au pia biashara ambayo inafanyika ni aina ipi, ametuweka wazi. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Bin Kazumari kupitia peji zake za Instagram akitufahamisha vile ambavyo hali ilivyo? Unadhani sakata hili litaishia wapi na Azam FC je, watafanikiwa kumsaini au kupata saini ya Clement Mzize? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Tuna matawi mbalimbali kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa upande wa Kigamboni tuna saluni tatu, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa na huduma nyingine bei nafuu. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Na ushahidi ni kwamba ukifika katika saluni zetu tuna bango kubwa likijieleza tunanyoa nywele 2000 kuosha bure kabisa. Lakini tuna huduma nyingine ambazo pia zinaanzia shilingi 2000 na kuendelea, kama kupaka black, kupaka wave, kufanya scrub za aina yote, lakini kufanya steamer, pedicure na manicure. Katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tunafanya bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa, lakini huduma za maharusi pia tunafanya. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Pitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. Ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu, wateja wetu kwenye picha mbalimbali za still picha na video wakiwa wanapendeza. Ujionee vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.